Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiweza kujipambanua katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Umeweza kushuhudia wakiweza kuisaidia timu yao kuweza kufuzu hatua inayofuata, hatua ya robo fainali, baada ya kuweza kumpiga Mwarabu. Hapa nazungumzia CR Belouizdad akala bao 4 Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa mtanange wa pili ambao utakuwa ni mtanange wa mwisho kuweza kumaliza michezo kwenye hatua ya makundi, ambapo Yanga wanahitaji kushinda mchezo huu ili kuweza kuongoza kundi, ama ndio kitu ambacho sasa hivi wao wanakihitaji, ijapokuwa tayari wameshaweza kufuzu. Sasa Yanga mapema kabisa ameweza kuondoka na kuweza kutua jijini Cairo, Misri, na kuweza kuondoka na kikosi cha takriban wachezaji 24 kuelekea katika safari hiyo, wakiwamo Djigui Diarra, Screen Protector, Yao Kouassi, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Lomalisa Mutambala, Pacome Zouzoua, Abudaster Yahaya, Alidi Aucho, Max Nzengeli, Aziz Ki, Musonda, unakuja kutana na Metacha Mnata, Bakari Nondo Mwamnyeto, Beki Nickson Kibabage, Shomari Kibwana, Abubakar Salum Sure Boy, Jonathan Mkude, Okra Magic, afu nakutana na Joseph Gwede, kuna Clement Mzize na wengine kibao ambao wameweza kuondoka na kikosi hichi. Kikosi hichi kitakuwa na jumla ya wachezaji 24 pamoja na benchi la ufundi likiwa na watu zaidi ya 13, huku maofisa wakuu wa klabu wakiwa 23. Takribani ya watu ambao wanakwenda kwenye mtanange huo ni zaidi ya watu 60 ambao wameondoka na klabu ya Yanga kwenda kuipa hamasa pia na kuweza kuhakikisha Yanga wanaondoka na ushindi pale mbele dhidi ya Al AHLY. Ikumbukwe ya kwamba katika kundi la klabu ya Young African mpaka hivi sasa msimamo umekaa kwamba tayari ambao wameshaweza kufuzu wanajulikana kabisa, ambao wanaenda nafasi nyingine ni Yanga pamoja na Al AHLY. Sasa katika kundi hili, ili Yanga aweze kufanikiwa kuweza kuongoza kundi, inampasa aweze kushinda, kwa sababu hata akitoa draw Al AHLY anakuwa na pointi 10, Yanga anakuwa na pointi 9, kwa sababu inambidi ashinde mchezo huu, atakuwa akiweza kufikisha idadi ya alama 11 ambazo zitamfanya akae juu kileleni, huku Al AHLY akiwa na alama 9. Je, mchawi ni kwamba Yanga itaweza kumfunga Al AHLY akiwa katika uwanja wake wa nyumbani? Ndio kitu ambacho wengi wanatarajia kuweza kukiona hiko kikiweza kutokea, na Al AHLY wenyewe wanataja kwamba wanahitaji kuweza kucheza katika nafasi ile ya kwanza, nafasi ya kwanza waweze kuwa pale katika msimamo wa kundi lao. Hicho ndo kinachosubiriwa kuweza kuona nini ambacho yatakayojiri katika siku ya Ijumaa mosi, yani Ijumaa ya Mwezi wa kwanza ya Jumaa ya tarehe 1 ya mwezi wa tatu ambapo Yanga atakuwa uwanjani pale Misri kuweza kumenyana dhidi ya Al Ahly. Tusubiri nini ambacho kitakachoweza kujiri. Matokeo yote, uchambuzi utaweza kuyapata hapa hapa ndani ya Winner Media. Endelea kukaa na sisi kwa taarifa kemkem mobu kutoka pande zote za Tanzania. Nafasi yako ni moja tu, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kuacha comment yako hapo chini.